Ni jitihada gani ambazo zinafanywa na baraza la BASATA la kuhakikisha kwamba ubunifu unaanzia kutolewa elimu ya ubunifu kuanzia chini kabisa, yani kuanzia shule za msingi mpaka elimu ya juu?
BASATA, Baraza la Sanaa. Tunapozungumza baraza, tuna programu mbalimbali za kufanya kazi na watoto katika shule za msingi, na tunaangalia namna gani kuwajenga watoto ambao ni wabunifu katika eneo la sekta ya sanaa, kwa kuanzia wabunifu kwenye fashion, kwenye mziki na hata mziki, sanaa zetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo baraza tuna program tunashirikiana na maafisa utamaduni na maafisa elimu katika halmashauri mbalimbali, na ni programu ambayo tunasema kwamba itawajenga watoto au kizazi cha Watanzania kwanza kupenda sanaa ya Kitanzania na kupenda product za Kitanzania. Kwa hiyo ni programu mojawapo ambayo inatupelekea baraza au Tanzania kuwa na art appreciation kwa upande wetu. Na zipo nyingi nyingi ambazo hata kama sio kwenye masuala ya fashion, lakini kwa sababu kwenye mziki na kuna tuzo za mziki shule za sekondari ambao wamefanya vizuri katika somo la mziki, katika somo la sanaa za maonyesho, lakini katika somo la uchoraji, fine art. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunadhani kwamba yatasaidia kwanza wanafunzi wale wanaosoma yale masomo wajue kwamba hawajapotea njia, lakini ni maeneo ambayo tunahitaji designers, tunahitaji wabunifu kwa sababu tuko kwenye Tanzania ya viwanda.
Okay. Umezungumzia mziki kwamba ni sanaa. Sasa hivi kuna baadhi ya wanamziki ambao wamepost kwenye peji zao za Twitter kama Roma na Harmonize kwamba wanashindwa kurelease nyimbo zao kwa sababu ya tatizo la mitandao lililopo. Wewe kama msemaji kutoka baraza, wewe mkurugenzi, unalisemeaje hili?
Kimsingi mimi si mzungumzaji wa mitandao ya kijamii kwa sababu sheria yangu imejikita kwenye sanaa. Nadhani hilo ni wanamuziki, lakini sasa katika kila taasisi ina mipaka yake katika kuzungumzia.
Lakini wale ni wanamziki.
Nikizungumzia swala la mitandao, nitakuwa sifanyii haki mamlaka inayosimamia masuala ya mtandao, lakini kiujumla tu kwamba tunahitaji wasanii kujinadi zaidi na kunadi kazi zao kwa njia ya mtandao. Hicho tu ndicho nachoweza kuzungumza.
Okay, asante.
Asante.